People whom
Ulikuja ukaandika maombi 12
you came and wrote 12 prayers,
au yale matatu,
or the 3 prayers,
mambo matatu ya miezi mitatu
the 3 things which they are of the 3 months, and those of 12 months.
na wale wa miezi 12, uliandika maombi 12 na tayari ninavyoongea umeishajibiwa maombi zaidi ya mawili, moja, matatu, manne, matano.
You wrote the 12 prayers. And as I'm speaking, you already have answers to more than 2, 3, 6, or 5.
Nyosha mkono wako juu, usinyamaze, simama kwa miguu yako miwili.
Please raise your hand. Do not keep quiet. Stand up with your 2 feet.
Wewe ambaye umejibiwa, nataka tumuinue Mungu.
You who already have answers, and we want to bless God.
Umejibiwa ombi moja, mawili, matatu.
You have answers to 2, 3 prayers.
Hata kama niliposimamisha mara ya kwanza ulisimama, ni maombi ya mwaka huu umejibiwa.
Even if you stood at first, these are the prayers of this year.
Usikae, simama, simama, simama.
Don't sit. Stand, stand.
Kwa dakika moja hii nataka ukimbie hapa na hesabu mara 7.
In this 1 minute, I want you to run. I count to 7.
1,
1,
2,
2,
3, 7, nitakuwa nimemaliza.
3, 7.
4,
I'll be done. 4,
5,
5,
Ni Yesu amefanya
6.
6.
upya tusiomba, yale yote tuyaombayo ni Yesu amefanya upya tu.
Mungu akutendea nini?
Arise. Kwa majina naitwa Judith Odunga.
Ndio.
Mimi ni mkandarasi na ni kiongozi wa makandarasi wanawake Tanzania.
Wewe ni kiongozi wa makandarasi wanawake, pokea upako zaidi.
Ndiyo. Amina.
Aha.
Nilikuwa nimeomba niweze kupata miradi ndani ya miezi hii miwili, lakini Mwenyezi Mungu tayari amekwisha kunijibu.
Miezi miwili uliandika.
Nimeandika na nimekwisha kujibiwa na nimekwisha kusaini contract, na mradi mwingine nafikiri utakuwa within next week.
Aha. Aha.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninayo furaha.
Unao furaha? Na wewe pokea connection ya biashara. Njoo. Pigia Yesu makofi. Tunataka watu ambao ni hodari.
We want people who are mighty.
Mkandarasi, kiongozi wa makandarasi wanawake. Ayaya. Nataka wainuke wengi.
We want many to, and many you raise everywhere.
Mtainuka kila mahali. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Devota Tadeo.
Ndio.
Nilikuwa natafuta biashara siku nyingi.
Ndio.
Nilikuwa nauza 2000 tu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
2000 tu. 2000.
Ndiyo, nikaandika mwezi wa kwanza nipate biashara afu niongezee wateja.
Aha. Aha.
Mtume, nimezidiwa na wateja, nauza mpaka nasema basi.
Unauza ngapi sasa?
Nauza hata 40,000.
Kwa siku? Ulikuwa unauza 2000 tu.
Ndiyo, 2000 tu.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haraka mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lucy Samuel, namshukuru Mungu nimeandika maombi 12. Nilikuwa nahitaji biashara. Sasa hivi nina duka na ndio
Ulikuwa unahitaji biashara, ukaandika upate biashara. Sasa hivi
nauza duka la nguo za kiume yenye mtaji, ndio namiliki duka milioni 10.
umefungua duka.
Watu wanashangaa huyu Masai wa wapi huyu?
Huyu Masai wa wapi?
Wa wapi?
Unawaambia Masai wapi? Arise and shine.
Ninamwambia mimi ni Masai wa madhabahu ya Inuka Uangaze.
Ndio.
Wananiuliza hii elimu umeipatia wapi?
Wakiuliza wewe Masai wa wapi, waambie wa arise and shine.
Ndio. Wananiuliza hii nilikuwa nina ng'ombe 20 ambayo haongezeki kila mwaka.
Walikuwa ongezeka.
Nina ng'ombe 20. Haongezeki. Lakini baada ya jiungamanisha na madhabahu nina ng'ombe 130.
Yes. Oh, njoo. Wakiuliza wewe ni mgogo wa wapi, waambie wa arise and shine. Masai wa wapi? Arise and shine. Mchaga wa wapi? Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Lucas Madeni.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na sukari
Sukari. Kwa muda gani?
kwa muda wa mwaka mmoja.
Ndio.
Nilipata mwezi wa tatu mwishoni kwenye ile kutoka chini ya meza, nikamwomba Mwenyezi Mungu nikasema ikifika mwezi wa tatu mwishoni niwe nimepona, vidonda vyote vimeisha, kwani madaktari walitaka kunikata miguu.
Aha. Ndio. Wanataka kukata.
Kuna alama kwenye miguu, miguu yote ilishikwa.
Ndio. Aha.
Kama kidole hiki hapa walitaka kunikata kabisa.
Wanataka kukukata. Aha.
Lakini nashukuru Nikaandika kwa Mwenyezi Mungu ikifika mwaka mmoja ambao ni mwezi wa tatu mwishoni, naomba niwe sukari yangu iko safi.
Ukaandika.
Sasa nimepima iko nomo na 5.5 na kidonda kimeziba hakina hata.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Na wewe pokea pale ulipo.
Mimi mtume, kwa miaka mitatu nilitafuta kazi.
Miaka mitatu.
Nikakosa kabisa. Lakini kwa sasa nishapata kazi kubwa.
Uliandika?
Niliandika maombi 12.
Upate kazi.
Ulipokuja ukasema andika maombi matatu kabla miezi mitatu, weka imani kuisha.
Ukaandika?
Nikaandika. Ile kampuni ishanichukua Nishaanza rasmi na mwezi sasa.
tayari. Pigia Yesu makofi.
Na pia mke wangu kwa mwaka mzima tumetafuta mtoto.
Mmetafuta mtoto mwaka mzima?
Ndio. Tukawa tupati.
Ndio.
Lakini baada ya mkesha ule wavuka na chako tumeenda kupima na mke wangu ana mimba.
Tayari.
Tayari.
Umefurahi?
Nafurahi.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Na wewe pokea leo leo. Mwingine.
Arise.
And shine.
Namshukuru Mungu. Katika maombi 12 niliomba Mungu anitendee ninunue kiwanja. Nashukuru Mungu nimenunua kiwanja na nimeshaanza ujenzi.
Umeshaanza kujenga?
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo binti. Unalia nini sasa?
Nafurahi Mungu amenitendea.
Ulikuwa uamini?
Nilikuwa siamini kabisa.
Sasa hivi?
Naamini.
Ulikuwa huwezi kununua hata kiwanja?
Ndio.
Pigieni Yesu makofi. Nenda ukafanikiwe. Simama pale. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Tarisila Joseph.
Ndio.
Mimi nilikuwa nauza 50,000.
50,000.
50. Asubuhi naenda kazini nikakuta paka amekufa.
Ulifanya nini mpaka paka afe?
Nilikuwa namwaga maji na mafuta.
Ulimwaga maji ya upako?
Maji ya upako.
Ukamkuta amekufa kazini.
Amekufa kazini.
Kwenye biashara.
Kwenye biashara. Baada ya pale siku hiyo niliuza 600,000 mpaka 700,000.
Siku hiyo hiyo?
Yes.
Mama, hebu njoo hapo tueleze vizuri. Nataka muelewe nini kinafanyika.
I want you to understand what is done.
Watu wengi unaona mambo hayaendi.
Most people, you see things are not moving.
Mambo
Things
hayafanikiwi huku.
are not prospering here.
Ni huko katika ulimwengu usiojua nini kinaendelea.
It's there in the realm that you don't know what is going on.
Sasa upako unakufunulia kilichokuwa kinaendelea huko.
Now anointing reveals to you what was going on there.
Mtaona vitu vinakufa.
You see things die and you prosper.
Na nyinyi mnafanikiwa. Siku hiyo ulikuwa unauza 50,000.
50.
Siku hiyo umemwaga maji ya upako.
Kila siku nikifika lazima nimwage maji ya upako na mafuta ya upako.
Ukamkuta paka amefia hapo.
Nimekuja nikakuta paka amekufa na amekauka.
Amekauka.
Amekauka kabisa.
Ulipomtoa?
Nilivyomtoa siku hiyo hiyo, kuanzia saa hiyo hiyo niliuza, yani nikazidiwa na wateja mpaka 700,000.
600,000.
600,000 mpaka 7.
Kwa tangu siku hiyo unauza 600,000 mpaka 7.
Nauza mtume na napata watu wanao kuja kuchukua nywele, wanauza online. Wanauza online kwenye simu.
Wanakuchukua kwako.
Yes.
Piga Yesu makofi. Unajua ingekuwa baada ya siku kadhaa ndio ibadilike biashara, siku hiyo hiyo, ili uelewe kuna connection kati ya ile paka na kilichokuwa kinaendelea kwake.
It was the same day so that you may understand. There is a connection between that cat and what was going on to her.
Maisha magumu, hujui nini kipo. Leo chochote kilicho nyuma ya tatizo lako kinacholisupport, kinachosimamia tatizo lako kinakufa.
You don't know what's there, but today, anything which is behind your problem that supports your problem and stands in your problem dies.
Kinakufa.
It dies.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Utazidiwa na kuzidiwa na wateja na biashara yako itakuwa kwa speed. Hello. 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 Nani mtenda miujiza?
Asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Pamela Dhiambo, nimetoka Musoma wilaya Tarime.
Ndio mama.
Nilikuwa na tatizo, nimeenda hospitalini nikapatikana nina uvimbe, ilikuwa nifanyiwe operation.
Upasuaji.
Sasa nikawa kwamba nifanyiwe, nikaona kwamba kila wakati nikiangalia kwenye TV watu wanapona, watu wanapewa majibu, na mimi nikasema lazima nifike Kawe kule wanakopona watu, na nimefika nikaandika maombi 12, nimejibiwa.
Ndio.
Juzi Ijumaa nilienda kupima uvimbe, hamna, hamna.
Hamna. Nani mponyaji? Nani mtenda miujiza?
Njoo mama, umefurahi?
Nimefurahi.
Njoo hapa, ametoka Musoma. Njoo, njoo hapa. Nani amekutendea? Yesu.
Yes.
Mungu akuongezee wingi wa miaka ya uzima na amani. Pokea baraka na furaha. Amen.
Arise.
And shine.
Mimi naitwa Kisa Kibare, nimetoka Sumbawanga.
Ndio.
Niliandika maombi 12 nipate uwanja na nipate nyumba, watoto wangu wanijengee nyumba kwa sababu nilikuwa sina nyumba. Basi wamenijengea nyumba ndani ya miezi mitatu, wamenijengea nyumba ya milioni 270.
Watoto?
Watoto nikashukuru.
270.
Ndio. Niliandika tena maombi watoto wangu wafaulu, na wajukuu na watoto wangu wapandishwe vyeo wawili, wote wamepandishwa vyeo. Hao wengine wamefaulu shule.
Pigia Yesu makofi. Job. Ayaya. Mama alikuwa hana nyumba. Hii ndio nyumba yako.
The house.
Hiyo ndio nyumba yako. Ndio hiyo hapo nyumba yako kwenye picha. Ni wewe unaenda kukaa pale.
Ndio.
Geukia hapo mama. From zero. Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Wamekununulia kiwanja?
Wakanunulia, Wakanijengea na nyumba ndani ya miezi 4.
wakakujengea na nyumba.